Ukichukua Uturuki, ukichukua nchi za Arabuni, nchi zote hizi zimefanya upendeleo wa makusudi kwa wawekezaji wa ndani na ndio zimeweza kukua kiuchumi. Sasa mifano ipo mingi ambayo tunaweza kuiga ya namna ya kupendelea Watanzania ili waweze kufanya shughuli, lakini na sisi Watanzania inabidi tusherehekee Watanzania wanapofanikiwa, badala ya kubeza na kusakama watu na kuwaita wezi, wakati ni wazi kwamba sio wezi. Inabidi tubadilike mindset. Tendo mindset ya Watanzania inabidi ibadilike. Tumehalalisha na kuwaaminisha Watanzania kwamba umaskini ni kitu cha kawaida na kwamba wale walioko juu tuwashushe chini na wao wawe maskini, na watu wanaona kwamba hili ni jambo la kawaida, lakini hilo ni kosa kubwa, kwa sababu umaskini sio jambo la kudumu. Ukithubutu, ukijitahidi na ukapata msaada, utatoka kwenye umaskini. Lakini unapofika unaona watu wanasherehekea na kubeza wafanyabiashara walioko nchini kwa kuwaaminisha Watanzania kwamba sisi tunatakiwa kubaki maskini, then tunakuwa na problem kubwa sana ya kuweza kwenda mbele. Tusifike mahala tukasherehekea umaskini. Lazima tuangalie, badala ya kumshusha yule aliyoko juu, tuangalie namna ya kumpandisha huyo aliyoko chini, naye aweze kwenda juu. Hiyo ni mindset ambayo inabidi tuibadilishe, na Watanzania inabidi waanze kuelewa kwamba biashara, kufanikiwa ni kitu cha fahari, sio kitu cha aibu.
Wewe sasa kwa kuwa tajiri Mtanzania, wewe unaweza kujivuna vipi kwamba haya unayoyasema umejaribu kuyafanya kwa Watanzania wengine?
Kwanza mimi naajiri watu 7,000
Kwenye kwa jumla sekta mbalimbali katika makampuni yako?
Naajiri watu 7,000, na katika manunuzi yangu nanunua kutoka kwa maduka na suppliers wa Kitanzania. Kwa maana hiyo nimehamasisha biashara katika maeneo ninayofanya biashara. Nina maagent zaidi ya 1,000 nchini wa gesi. Hawa ni wafanyabiashara wadogo wadogo.